Pesa. Ikabisa mimi nikae, mama sikaje. Tunazunguka huko natokea huko ehe. Mzee akalaumu, wewe mama kaje na unashindwa kutafutia pesa.
Nikuulize. Unaona mzee alizuia kwa sababu mzee alikuwa anazuia ukikaa ukiamua ile kuanza kwa ukweli. Unaona mzee alikuwa amezuia usiondoke kwa sababu alikuwa hataki uondoke au ni kweli kwa sababu ya maslahi ya pesa?
Kwa mimi nilikuwa nasema mzee alikuwa hataki niondoke kwa sababu ni maslahi ya pesa. Kwa sababu kipindi kile mzee alikuwa ashayumba. Alikuwa ameyumba balaa. Kwa sababu ile mia nyekundu alikuwa hapati. Lakini kama mtu azoea shida kashazoea shida. Mamangu mimi kwa yule mamangu wa kambo akasha na sawa tu. Si kwa sababu zoga anaondoka mzee anatuacha hapa tumekaa tunahangaika sisi wenyewe na hali yetu tunalima. Tukishalima cha mboga tunapata ndo tunakula. Yes amekuwa hakuna. Labda tulikuwa tunashindia hadi miwa. Kwa sababu mzee umekuta mmehangaika hamna hata mia mfukoni. Inabidi sasa mchukue miwa ile kwa sababu pale Mtokenge pale Mwanza Mabatini kuna Mtokenge pale. Sasa pale kuna utaga miwa ile. Maana tunapata ile miwa tunakula miwa mchana mzima. Kiki ukishakunywa ile sukari kishaingia tumboni usingizi unaenda kulala. Na bahati nzuri sasa hiyo hali ngumu imekuja kutukuta tupo kwenye nyumba yetu ambayo hatupangi. Tungekuwa tunapanga ni kwa balaa.
Mngekuwa mnapanga ingekuwa balaa.
Kibali kile cha nyuma tu mzee kwa ipo jela ndio ilikuwa balaa. Kwa sababu kipekee tulikuwa tunalipa nyumba 15,000. Ukipata 15,000 shughuli. Alafu nyumba yenyewe ipo Mwanza. Unajua nyumba za Mwanza za Mabatini zipo kwenye milima milima.